Licha ya usajili ambao klabu ya Simba wamefanya katika dirisha kubwa la usajili ambako lilifanyika mapema Julai mwaka 2021, na katika dirisha hilo ambalo walilifanya katika kipindi hicho walimsajili Saidi Kanouté pamoja na Peter Banda kama warithi wa Clatous Chota Chama, licha kwamba katika nafasi mbalimbali walisajiliwa wachezaji wengi, lakini hao ndio ambao hasa walikuwa kwa ajili ya lengo la kuja kuchukua nafasi ambazo zimeachwa na miamba hawa kutoka barani Afrika ambao wametimkia katika vilabu mbalimbali. Clatous Chota Chama akitimkia RC Berkane ya nchini Morocco, lakini vile vile Luis Jose Miquissone akitimkia kwa miamba wa soka barani Afrika. Nazungumzia National Ahly ya Misri ambao walikuja kufanya swala hilo baada ya kuwafunga bonge moja la goli katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Bana, kitu kikubwa ambacho kwa sasa kinaimbwa sana na kuzungumziwa sana ni kuhusiana na ujio wa Clatous Chota Chama aliyesajiliwa kwenda RC Berkane ya Morocco. Swala hilo limezua gumzo sana na taharuki katika mitandao ya kijamii, wengine wakisema ya kwamba klabu ya Yanga tayari mezani wameshaweka zaidi ya fedha taslim za Kitanzania bilioni 1 kwa ajili ya kunasa saini yake, lakini vile vile taarifa za ndani kabisa zinasema klabu ya Simba tayari wameshakamilisha dili hilo kuhakikisha kwamba wanamrudisha Clatous Chota Chama katika dirisha dogo la usajili, dirisha ambalo litafanyika mapema Januari mwakani mwaka 2022. Kwa nini Chama anarudi Simba? Ni kwa sababu ambazo nitakwambia siku ya leo, kwani swala hili tumelifanyia tathmini kwa kina sana na tumelifanyia tafiti kuhakikisha kwamba tunakuambia kitu ambacho ni cha kweli, kitu ambacho kinazungumziwa na kitu ambacho kinawezekana. Katika mkataba ambao Clatous Chota Chama amesaini na klabu ya RC Berkane, mkataba wenye thamani ya fedha taslim za Kitanzania milioni 730, kuna kipengele ambacho kinamruhusu yeye kurejea ndani ya klabu ya Simba. Swala hili likoje? Swala hili liko hivi ya kwamba katika mkataba walisema ya kwamba ndani ya miaka 5, yani mwaka 2020 mpaka mwaka 2025, Clatous Chota Chama akitaka kuondoka katika klabu ya RC Berkane, klabu ya Simba watanufaika na mauzo yake, na hilo ndilo swala ambalo Tanzania kama Clatous Chota Chama akiamua kurudi, basi klabu pekee ambayo anatakiwa kurudi na kuichezea ni klabu ya Simba na si Yanga kama ambavyo inasemekana, licha kwamba wameweka fedha nyingi katika mfuko ya kwamba wana uwezekano wa kumchukua, lakini klabu ya Simba katika mkataba tayari walishafunga swala hilo na kusema ya kwamba Clatous Chota Chama ni mali yao kwa uhalali. Clatous Chota Chama ni nani? Huyu ni mchezaji ambaye alizaliwa tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 1991 huko kwao Zambia, na kwa sasa ni mchezaji halali wa RC Berkane ambaye wamemsajili kutoka katika klabu ya Simba, na huyu anacheza pia katika timu ya taifa ya Zambia katika michezo mbalimbali, na nafasi yake ni midfielder, yani kiungo, na amezaliwa katika sehemu ambayo inafahamika kama Mansa Providence iliyoko huko Zambia. Urefu wake futi 5 na kwa mafanikio makubwa sana, licha ya kwamba mpaka sasa anachezea RC Berkane, lakini pia amefanikiwa kupita katika vilabu mbalimbali ambako mwaka 2016 2017 alichezea timu ya Zesco United, na huku 2017 akaja kuchezea timu ambayo inafahamika kama El Ittihad, lakini mwaka 2017 mpaka 18 amechezea Lusaka Dynamo, na huku 2018 mpaka mwaka 2021 akichezea Simba ya Tanzania ambao wamemuuza. Na taarifa ambayo ni kwamba yeye mwenyewe ndiye aliyeomba kuondoka, na katika dirisha kubwa la usajili mwaka huu mwaka 2021 ndio hao wakamkabidhi RC Berkane. Lakini katika timu yake ya taifa amecheza michezo 27 ambako amefanikiwa kufunga goli 5 kwa mujibu wa takwimu ambazo zinaonyesha, na amekuwa ni mmoja wa wachezaji ambao amecheza kwa mafanikio makubwa sana, lakini mafanikio yake zaidi aliyapata akiwa na klabu ya Simba ambako amefanikiwa kushiriki mashindano makubwa barani Afrika na kusaidia Simba kufika katika ngazi mbalimbali, hatua ya robo finali, na hawakufanikiwa kufika katika hatua Ya nusu fainali, licha kwamba katika msimu uliopita watu wengi waliamini ya kwamba wangalifika katika nafasi hiyo. Kwa ujumla, haya ndiyo mafupi ambayo nimekuandalia siku ya leo kuhusiana na Clatous Chota Chama. Mimi nachokuomba tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya na matukio pindi yanapotufikia katika meza yetu ya habari Behind the MSC. Ulikuwa nami the update yako ama out.
Mwamba wa Lusaka. How are you?
Good.
So good to see you back.
Asante.
How was Zambia?
Zambia has been fine. We thank God.
How was your trip from Zambia to Dar es Salaam?
Well, my trip was fine. It was quite long because I had to pass through Ethiopia, but it was fine.
Take us through how you are undergoing the contract, the coach training.
Well, it has been well. He's been updating us in the groups, and personally, sometimes you send the programs, and we've been just making sure that you do what is required of you to do.
When the league resumes, what kind of competition are you experiencing? What are you going to experience, to expecting?
In as much as we won't be on the same level as we ended on, but it is going to be quite competitive, knowing that everyone misses football. Everyone is eager to perform and all that. But we are still Simba, we are still the champions, and we need to just up our game and maintain what we have to do.
What is the specific two things that you have been missing while you were in Zambia?
Back in Tanzania, two specific things.
Yeah. While watching your team that was training and you were at home looking down.
Yeah, it's just the partly it's work, just work. I've been missing work very much, and seeing that my friends resumed the work while I was there, it was so hard for me. I thank God I'm back now.
We play Azam on the quarterfinal. What kind of game are you expecting this time?
Well, it has always been a good game. Playing against Azam is one of the biggest games here in Tanzania. I'm sure the fans and the people who will be watching will enjoy the match.
Your few words to the fans of Simba as you are back in town.
Oh, nothing much. Just to thank you for keeping me updated on many things. And I look forward to impressing them. I'll do my best. I just also wish them all the best. And I pray that they enjoy what we'll be doing this.
Thank you, Chama. Thank you.
Thank you so much.